Yaani hebu kwanza. Naomba uinuke tuondoke. Yaani unaacha kwenda nyumbani unakaa kabisa hapo na nguo zako za shule unaongea peke yako kama chizi. Hebu twende.
Tupo kwenye uchunguzi. Ikibainika wewe ndo mwenye kosa, aise, utawajibika.
Mamdogo. Mamdogo. Mbona na mawazo?
Hapana mwanangu, kawaida tu.
Bibi yupo?
Hapana, bibi yako ametoka si muda mrefu.
Mjomba alinituma nije kumwangalia shangazi Sabrina, yupo?
Sabrina?
Eh.
Sabrina ndo nani?
Sabrina shangazi nakaa naye pale nyumbani.
Sema nini madam? Safi sana. Unajua unapotoa kazi unafanyiwa kazi, inabidi ulipe kazi. Kwa upande wangu nao tumemalizana, ila isipokuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Mwana dogo yule akumpa red card. Oya, baadaye uje kuwa ameayusha. Amini, kwa sababu nakwambia vipi? Ni bora kiatu kilichopotea mtoni kitaonekana, ila kinachopotea jangwani kitaonekana. Kumpa redi tu.
Kweli kabisa madam, kama anavyokwambia mkuu, sisi wakali wa kazi hizi kitambo tunawajua watoto wale wakikua wanakuwa machawa. Mbona tatizo dogo tu kumkamata, kumfinya finya, kummaliza kile.
Sikiliza bwana mdogo, ile damu yangu na maana kubwa kuiacha. Acha niende nikapambanie mali zangu.
Sema nini sister?
Hapo ni hivi sheria. Yaani ududu au vipi?
Kabisa.
Oa, uko na mchongo wote kipengele chochote vya usho vya usho. Oa, tupangilie misondo sio dogo zako sisi tunafanya itikeli kama kawaida. Niko na familia yangu wanyamwezi oa. Sasa tunaga namba au vipi?
Penzi yangu nishika kiuno lini? Ah, nini sasa? Yote imeunofeni ile. Nimeenjoy kishenzi, yani mtoto anabiduka sarakasi, yani sijategemea.
Kweli.
Yani unajua moyo wangu umeutuliza sana wewe.
Kweli.
Yani umeutuliza moyo wangu sana.
Umeenjoy. Basi usijali. Ukiniweka tu ndani. Yaani nitakupa vitu vizuri wewe.
Wewe.
Hey, yani nahisi yani utajihisi uko peponi.
Kwa yale mazoezi tu.
Ai, yani ile trailer.
Ha?
Yaani kama movie. Hey, trailer
Basi nashukuru sana.
hii.
Asante sana.
Uso. Tena. Napenda.
Napenda pia.
Bye.
Bye. Ah. Toto futa hilo.
Brother, hivi una akili kweli? Ha? Una akili timamu kweli? Yaani sisi tunahangaika kumtafuta mtu aliyepotea. Sisi tunahangaika kumtafuta mtu ambaye ni mkeo wewe, lakini wewe upo mabarabarani na wanawake. Ha? Akili zako unapeleka wapi? Si mkubwa wewe.
Sikiliza mdogo wangu. Yaani wewe ndio utakuwa una akili. Kwa sababu unaacha mambo yako, unaacha kufanya mambo yako ya kazi, unapoteza muda wako kwa ajili ya kumtafuta mtu mwenye akili timamu. Wewe usio kwa chizi wewe. Yaani unamtafuta mtu ambaye kafungiwa na mabwana zake ndani, alafu unahangaika yani kumtafuta mtu ambaye yani ndugu wangu wewe akili zako kidogo zimekaa kichogoni. Mtu mzima anapotea. Mtu mwenye akili timamu anapotea.
Yaani unaonyesha kabisa wewe sijajua ni pombe zinazokuharibu, sijajua saa nyingine unafanya makusudi. Yaani unajua unafika time sasa unatuchanganya. Na inapoonekana kabisa wewe mwanamke umetoka naye nyumbani. Yaani umekosa sehemu zote za kufanyia uchafu wako, unaamua sasa umpeleke. Si ndio? Akili zako unapeleka wapi? Eh?
Sikiza mdogo wangu. Wewe kwa sababu unakaa pale nyumbani, unakula, unalala, fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu. Sijawahi kukuuliza hela ya chai wala hela ya mandazi.
Shemeji, hivi una akili sawa sawa? Hivi una akili sawa sawa wewe? Kwa hiyo unafurahia dada yangu mimi kupotea, si ndio hivyo? Au mke wako kupotea, si ndio hivyo? Yaani dada yetu kapotea, leo hii hajapatikana, eti wewe una mwanamke mwingine. Hivi naingia akilini? Au unafurahia kwa kupotea dada yetu sisi? Hivi ingekuwa wako?
Dadako ni chizi au ni mtu mwenye akili timamu? Yaani mimi siwezi kuacha mambo yangu nipoteze muda nikamtafute mtu ambaye sijui yuko wapi, kafungiwa na nani, natoa miguu yangu nyumbani na kumtafuta mtu ana akili zake timamu. Yaani najua kabisa anayepotea ni mtu ambaye kapungukiwa akili. Yule ni timamu na ndio maana mimi katoka nyumbani kwangu kwenda kumuoa yeye. Sasa mimi
Kelele bwana. Unachoongea kiingia akilini kabisa. Yaani ndio nimehusisha shemeji mwenye akili, kumbe punguani kabisa.
Na mimi nilijua nimeenda kuoa kwenye familia yenye akili timamu, kumbe nimeenda kuoa machizi ambaye sasa hivi hata mlango wa nyumba yake haujui.
Wangekuwa wanachokuwa machizi usingekuja kuoa.
Naye angekuwa timamu angejua mlango wa nyumba yake na angerudi nyumbani.
Sasa nakwambia, kama hajaonekana, hama zako hama zangu, tutaoneshana.
Na wewe vipi utakuolewa na mimi au? Hii familia inaonekana wote mataira hii. Ngoja niwawahi, sija kapotea na wao.
We ni nani? Na umefuata nini katika familia yetu? Na kakuleta nani? Kwa nini?
Hivi wewe una mamlaka gani ya kuniuliza eti wewe nani? Na hapa umefuata nini? Kwani hujui mimi nani yako? Mimi si wifi yako.
Eti wifi yako. Mimi nina wifi kama wewe?
Wewe, hebu achana na mimi. Acha nipite.
Unaenda wapi?
Hebu acha kwanza kunichekesha. Hebu sogea nipite.
Dada.
Wewe usinizoee. Naenda ndani. Wewe.
Wewe.
Nataka kujua kama maji yakimwagika hayazoleki. Mpige huko.
Hivi nyinyi watoto mnanitafuta nini nyinyi?
Eti mnanitafuta nini? Hicho hicho ulichokuwa nacho tunakitafuta.
Mmetumwa?
Labda.
Yaani mnanipandishia mimi sauti.
We kama nani usipandishiwe sauti?
Mimi wewe wifi yako. Wewe mimi shangazi yako. Humu ndani nina mamlaka yote. Na kila kitu ile cha nyumba. Kwa hiyo nipishie.
What?